Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na huyu shabiki ama anasema morning patanisho, mimi ni Collins Shikuku kutoka Kakamega na miaka 30. Please naomba mnipatanishe na mchumba wangu Eunice Njoki ambaye ana miaka 26. Tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 2 na tulikuwa tumepanga kufunga ndoa mwezi wa Disemba 2024. Na anasema nilikosana na yeye juzi na communication yetu haijakuwa nzuri. Nikimuuliza ni nini anakuwa mkali, na akanipatia namba ya Njoki pale. Haya, Shikuku na Njoki. Haya, kwa hivyo bwana Shikuku ama Collins, na kupigia simu kutoka Radio Jambo, nieleze masaibu yako ili tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo kisha umeweza
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Okay.
Hello?
Hello, Shikuku, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Nimeona hii message yako unasema ulikosana na mke wako.
Okay, hatujakuwa tumeoana.
Wa mjaoana, ni mpenzi wako tu.
Yeah, ndio tulikuwa kwa hiyo process ya kuoana next month.
Oh, mlikuwa mnapanga kuoana next month eh?
Yeah.
Haya, hebu tuambie nini lilitokea kati yenu?
Kuna it was on Monday this week. Alinipigia simu akasema anataka kwenda salon.
Nani?
Akaniambia anataka kwenda salon, kama niko na pesa nimtumie.
Oh, hata kwenda salon eh?
Yeah, na nilikuwa na pesa lakini sikuwa na hiyo amount yenye alikuwa anataka. So nikamtumia na mwisho nikamwongezea pesa nyingine kidogo ya kutop up. Sasa vile alienda salon na tumezoeana na yeye, akienda salon anapiga picha ananitumia vitu kama hizo. Sasa nikamrequest, nitumie kwa picha nione vile wameshuka leo. Sasa hapo ndio penye mambo ilitokea, akakataa kunitumia, akaniuliza kwani ni lazima nikutumie picha? Sasa nikamuuliza okay, haiko kwa ubaya, nimeuliza tu. Sasa hapo ndio akakasirika. Sasa the following day nikaanza kumpigia simu, alishiki simu, akishika anakuwa mkali. Sasa hata jana nimejaribu kumtafuta akaniweka blacklist. Sijajua shida ni nini.
Na kwani hamkuwa mnaishi pamoja eh?
Yeye baada ya kwao, mimi niko kwetu.
Ah, nyinyi wapenzi tu, mlikuwa mnachumbiana chumbiana lakini mnataka kuoana eh?
Yeah.
Kwa hivyo vile au kutuma pesa ya salon, hapo ndio huenda labda shida imetokea.
Nilimaliza nikamtumia.
Au ulimtumia?
Yeah, na mwisho akaniambia ameenda salon. Sasa after salon ndio mambo ikabadilika sasa. Yeah.
Na umejaribu kumpigia au umepata amekublock?
Nilijaribu kumpigia mara ya kwanza kwanza tulikuwa naongea, lakini sasa kuanzia jana ameniweka blacklist. Hata nimeongea na dada yake leo, jana tu hiyo jana. Yeah, dada yake akaniambia ako nyumbani na pia yeye amwambii shida ni nini. Yeah, sasa sijajua shida iko wapi. Ndio nilikuwa nataka kujua.
Okay, nilikuwa nataka tukusaidie muone kama mtaweza kupatana eh?
Ndio.
Na kuna vile ulimkosea ama labda aligundua labda uko na mipango za kando na mambo kama hayo?
Hapana, sijamkosea.
Uko sure Collins? Niambie tu kweli kabla nimpigie, kwa sababu mimi ukinidanganya alafu aniambie maneno tofauti, mimi sitaweza kukusaidia. Niambie tu kweli.
Niko 100% sure, hata mpango kando mimi sina. Yeah.
Na kwani unatembea? Collins,
Niko nje, niko tu nje, acha niingie kwa nyumba. Nilikuwa nje kidogo.
tulia mahali pamoja ili tukupate vizuri, kwa sababu ukitembea tembea kuna upepo mkali ambaye inaharibu vile tunaelewana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, kwa hivyo tulia mahali moja. Kwa hivyo unasema hakuna vile umemkosea, hakuna mpango wa kando, hakuna kitu ambaye anaweza kushuku nayo.
Hakuna kitu. Mimi kwangu sioni makosa, labda yeye akiongea ndio nijue, lakini mimi kwangu na sioni.
Na mmekaa kwa mahusiano kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Na hizi miaka 2 hamjai kosana.
Okay, kuna kosana tulikosananga last year. Alikuja akapatikana alikuwa mjamzito. Sasa ile time sijui nini ili happen, akaenda akatoa mimba. Sasa kwa hiyo time vile alikuwa mjamzito na mimi nilikuwa nimeshaambia wazazi wangu sababu wanamjua. Nikawaelezea ako mjamzito. Sasa hiyo time mamangu pia akampigia simu akamwambia kama uko hivyo ni vizuri, wacha sasa tu mipango tu uone vile tunafanya. Sasa mwishowe ripoti ikakuja ametoa hiyo mimba. Sasa mamangu akakasirika na hiyo na pia mimi nikakasirika na hiyo.
We
Sasa hapo hapo alikasirika, bwana niliambia mamangu ati ako mimba, unaona?
na alikuambia ni kwa nini ametoa mimba?
Hakuniambia.
We kwa hivyo wewe ulimkubali tu ukaamua kuendelea na yeye licha ya kwamba alitoa mimba yako.
Ya, alikuja tukaongea na yeye mambo tukamaliza, nikamwambia sawa, kama ili happen hivi wacha tu move on, tuendelee.
Lakini wacha nikuulize Collins, eh?
Yeah.
Uko sure huyu mwanadada anakupenda ama ni wewe unajilazimisha kwake? Kama ametoa mimba yako na ana behave hivi, anakublock, eh? Na mmekaa ni miaka 2, are you sure kwamba huyu mwanadada anakupenda kweli ama ni wewe unajilazimisha kwake?
Okay, kujilazima hatulazimishani ama tujilazimishi, tunapendana ndio. Sasa kubadilika sasa kutoka hiyo time ndio amebadilika tu hii wiki, sijamuelewa shida ni nini. That's why nilikuwa nataka sasa nijue ukweli wake, kama ako na mambo ingine I move on, mimi move on. Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Wacha tumtafute Bi Njoki ili tuone mambo iko vipi. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa kumpigia Njoki ambaye ni mpenzi wa Shikuku, tusikie yasemaje
Please enter your password.
na tuone kama wataweza kuelewana ama kupatana pale.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Eunice ama Njoki ukipenda aweze kushika simu yetu ili tuweze kuwapatanisha na bwana Collins ambaye angependa sana aweze kupatana. Hiyo ni mara ya kwanza tunamtafuta Njoki. Ikiwa natusikiza tafadhali,
Please enter your password.
ningependa kusikia sauti yako, tuzungumze kidogo tu.
Thank you.
Kama huyu jamaa alikukera ama kuna vile amekukosea, pia unasema tu na tutamwambia. Unajua hapa patanisho huwa tufichi mtu, tunaambia mtu ukweli wake. Kwa hivyo tukipata kwamba yeye ndiye ako na makosa tunamwambia. Ndio maana naomba Njoki ama Eunice ukipenda shika simu yetu ili tuzungumze. Hello? Hii simu ni kama imeingia tena na haijaingia tena. Wacha nijaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo tunajaribu kumpata Njoki na tuone kama wataweza kupatana na Collins. Hello?
Hello.
Njoki, habari gani?
Hello.
Wrong number. Wrong number.
Okay, na kupigia kutoka Radio Jambo eh? Hello.
Aha. Yeah.
Hello.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Nakusikia.
Unanipata Eunice?
Nani huyo?
Mimi naitwa Gidi, mimi nakupigia kutoka Radio Jambo eh? Kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Unanipata? Eunice? Eunice amekata simu. Ama hiyo si namba yake, kwa sababu nimesikia akisema wrong number. Collins, hiyo ni sauti ya Eunice?
Ah, ni yeye.
Ni yeye, hiyo ni sauti yake eh?
Yeah.
Kwanza amesema wrong number, alafu ni kama amejua ni wewe unamtafuta kwa amejua ni wewe unamtafuta, kwa hivyo amekata simu. Hebu shikilia hapo nimjaribu tena eh?
Sawa.
Na usiongee wewe, wewe tulia tu mpaka wakati nitakwambia uongee, sawa?
Sawa.
Ndio nimesikia ukiongea ongea hapo, labda amesikia sauti yako akakata mara moja. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Yaani na vile nimepambana kupata Eunice alafu anakata simu.
Please enter your password.
Wacha nijaribu tena kumpata.
Thank you.
We, hii patanisho huwa na changamoto nakwambia. Lakini tunapambana. Tunapambana mpaka dakika za mwisho tuone kama wataweza kupatana. Unajaribu kumpigia tena. Inaonekana Eunice sasa ni kama hataki kushika simu yetu, hata ingawa alikuwa ameshika,
Please enter your password.
mara anasema wrong number, kisha baadaye
Thank you.
akakata. Lakini tunaomba tu Eunice, ikiwa unatusikiza tafadhali, shika tu simu yetu. Kama hutaki mambo ya jamaa unamwambia ili aweze kujipanga, eh? Unamwambia tu mimi sitaki mambo yako, ama
All circuits are busy now.
hata kama ni kumpatia muda pia unaweza sema wacha tukupatie muda.
Please enter your password.
Kama umeamua pia
Thank you.
kumwadhibu pia unatuambia. Kwa hivyo wacha nijaribu tena, ikiwa itashindikana pia huwa tunakubali, lakini naomba tu Eunice ikiwa unatusikiza tafadhali, shika tu simu yetu ili tumalizie vizuri hii kesi yako na bwana Collins, sababu angependa sana kujua mwelekeo.
All circuits are busy now.
Okay, ametuweka busy. Mwanadada ni wazi hataki kuzungumza. Bwana Collins, inaonekana ni kama Njoki hataki kuongea.
Yes. Okay.
Itabidi tuheshimu kwa sababu ameshika simu mara ya kwanza. Tumesikia sauti yake.
Yeah, nimesikia.
Mara akasema ni wrong number. Alafu nikijaribu kumuongelesha kidogo kidogo akakata.
Ah.
Sasa hivi najaribu mara mbili tatu ashiki. Kwa hivyo ni wazi kwamba huenda hataki kuongea.
Nimeona hata umejaribu kunipigia sasa hivi.
Oh, amejaribu kukupigia eh?
Yeah.
Hiyo inamaanisha anataka kukusomea. Wewe umenipeleka patanisho. Wewe unataka kusomewa. Lakini ikiwa ameamua kukupigia, hiyo ni ishara kwamba bado ana namba yako. Hata ingawa ameku blacklist, labda tu ilikuwa ni kwa muda tu, labda ni kukasirika.
Sasa unajua kitu penye challenge iko, hata tulikuwa tumepanga na wazazi kwamba kesho ambayo ni tarehe kesho Saturday,
Kesho tarehe 9.
yeah, wazazi waende wajue kwao, because tulikuwa nataka tuoane ile njia ya halali isikuwe na mambo ingine ingine.
Yaani
Sasa nimeshindwa vile hata nita convince wazazi, sababu vitu tumeshapanga mambo, hata kuna marafiki zangu wanajua wanaenda kwao kesho.
aya. Yaani mlikuwa mmepanga safari ni kesho.
Yeah.
Na Njoki ametoroka.
Amekuweka blacklist.
Ameniweka blacklist.
Ai, na safari ni kesho.
Yeah.
What? Ama huenda ameingiza baridi hataki safari.
Sasa sijajua, but sasa ni sawa, wacha nitajua vile tutatengeneza, sababu sasa hapo sina njia ingine.
Kwa hivyo hujaambia hata wazazi kwamba safari haitakuwepo?
Bado sijawaambia.
Hata marafiki wako labda saa hii wanatafuta nguo za kesho.
Kuna rafiki yangu mmoja tumekuwa na yeye, hata nilimwelezea hiyo situation vile tumekuwa, akajaribu kumpigia pia yeye ashike simu zake.
O kupigia Njoki.
Because hata marafiki zangu walikuwa wanajuana na yeye, yeye pia alikuwa anajua marafiki zangu. Sasa ashike simu zao hata.
We. Anyway, kwa vile amejaribu kukupigia, hebu jaribu kupiga back baada ya hapa ili utuambie kumeendaje.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa mengi zaidi nitakuwa napatiwa na jambo kupatia ushauri.
Ni sawa.
Ni sawa?
Sawa, nimeshukuru pia.
Haya, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia.
Nimeshukuru.
Haya.